Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za siku. Uchunguzi wa visa vya uharibifu wa mali katika mashamba ya kampuni ya majani chai kaunti ya Kericho na Bomet umeendelea. Mapema hii leo mwendo wa saa 5 hivi, mbunge wa Belgut Nelson Koech alifika mbele ya maafisa wa uchunguzi wa jinai mjini Nakuru pale kuandikisha taarifa kuhusu visa hivyo. Wakazi wenye ghadhabu walivamia mashamba hayo mwezi uliopita na kuharibu mali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 190. Visa hivi vikihusishwa na baadhi ya wanasiasa ambao wameandikisha taarifa na wengine kufikishwa kotini. Baada ya mahojiano na maafisa wa DCI, mbunge Koech amesema kuwa madai ya wakazi ni ya kweli, ila walitumia mbinu ambayo isiyostahili kisheria. Mwanahabari Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Mbunge wa Belgut Nelson Koech alifika hapa saa 5 asubuhi akiandamana na wakili wake Hilary Sigei.
Mheshimiwa.
Hii ni kufuatia mwito kutoka kwa maafisa wa uchunguzi wa jinai DCI kuhusu mashambulizi katika mashamba ya majani chai yanayomilikiwa na kampuni za kigeni.
We came here today in response to summons that were issued, inviting me to come and write a statement in regards to the spate of violence that have rocked parts of the multinationals in Kericho, spate of destruction. I have made my statements, every account of what I know and what I don't know.
Kwa siku tofauti mwezi uliopita, mashamba hayo yaliyoko kaunti ya Kericho na Bomet yalivamiwa na mali ya mamilioni ya pesa kuharibiwa. Mashine za kuchuna majani chai na vyumba viliteketezwa na miche ya majani chai kuharibiwa. Koech akisema madai ya wakazi hawa yalikuwa halali ila hawakutumia utaratibu uliofaa.
The urge to de-escalate mechanization is an alive factor because of the face and face of unemployment in the country. There has been a necessitation to have the young people absorbed in the multinationals. But at the same time, it is not to give the people and the young people who are looking for employment in the multinationals green card to get into the tea estates and cause havoc.
We have live petitions before Justice and Legal Affairs Committee of the Senate, which I chair, from, among others, the elders living in Kericho and Bomet and areas where they are claiming legitimate concerns. And when Honorable Koech seeks for time, it is only to facilitate structured engagements so that we also protect the investors as well as the locals.
Viongozi hawa wamesema kuwa matamshi ya baadhi ya wanasiasa na wazee kutoka eneo hili yamechangia pakubwa katika vurugu hii.
Actually, that group of elders who are part of the team that are now inciting the locals are the representatives of the people. If they allowed us the opportunity, then we will engage better than every other group coming out to say they own part of the multinationals, and in the process inciting the young people who look at the multinationals as their rightful farms.
We are reaching out to ensure that we have proper investigations done so that we achieve a long-term solution, so that it does not become also a political story where every other end of 5 years it becomes a recurring theme to the political class and to the people living in those two counties.
Gavana wa Kericho Eric Mutai, mbunge wa Ainamoi Benjamin Langat, mwakilishi wadi ya Kapsoit Paul Chirchir na wenzake 7 ni baadhi ya viongozi ambao wamehojiwa kufika sasa. Ken Gachuhi, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekariri kujitolea kwa serikali.